Nataka kukuuliza, lakini usirudie ule ushuhuda maana uko kwenye YouTube. Wakati unakuja mara ya kwanza kabisa nikitamka habari ya sadaka ya partners 10,000 kweli ilikuwa inakuwa ngumu kwa Beatrice. Ngumu sana. Ngumu. Alafu mimi nataka kuona rafiki yangu kama huyu nikisema sadaka ya 10,000 wananyanyuka wanatoa, ndio bora ya rafiki. Kwamba rafiki amefanikiwa, unaposema anatoa na wewe unafurahi, naye akiwa na shida yake na wewe unamtolea, naye anafanya nini? Anafurahi. Nilikuwa nimeendelea kumbeba Beatrice kwa muda mrefu sana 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 sana, kwa kumwangalia kwamba asije akarudi nyuma na kipawa chake. Kwa hiyo mimi nina tabia ya kuzingira, sina tabia ya kufukuza. Hebu tuambie leo kidogo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Inua mkono wako punga hewani namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nina shukrani za pekee mbele za Mungu kwa ajili ya mtumishi Furaha na mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kama mtumishi anavyosema, kuna wakati ilikuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mpaka nilikuwa nabeba chakula kutoka kwake na sufuria napeleka kwangu. Yaani hali ilikuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda yeye hajui lakini mama anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Ilikuwa siri yenu hata sijui.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana nilikuta chakula kinapungua kila siku, nashindwa kuelewa. Ehe.
Lakini ninamshukuru Mungu, baba hajawahi kuniacha. Wakati mwingine ninakuja nina sadaka tu tena kidogo, au wakati mwingine sina. Nina nauli ya kuja lakini sina ya kurudi nyumbani. Lakini baba alikuwa ananipa nauli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie kwa kweli, kupitia madhabahu Bwana ameniinua. Bwana amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ndani ya madhabahu kuna kitu. Nasikia mpaka kuiogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninaomba nitoe ushuhuda mmoja ambao nilisema nitanyamaza mpaka niutoe leo. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili baba alisimama akasema mwaka huu watu watafaulu sana. Na akasema kuna chumba alikiona na kwenye kile chumba kulikuwa kuna right nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wangu mimi nilisema ni mimi. Na wakati alimpointi binti yangu, mimi nilipokea ni binti lakini nilimpokea kijana wangu yule mkubwa. Hakika Mungu amefanya kwa kiwango ambacho kibinadamu siwezi kuelezea.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Kwanza mtoto wangu amepata division 1 ya 8.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Shuleni alikuwa anadharaulika, kila ukimpeleka wanamchapa, adhifu ana makosa, wanasema ajuaje. Lakini amekuwa mwanafunzi wa pili kati ya wanafunzi 98.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Tuache kuhangaika na simu, nyanyua tu mikono alafu nikutamkie. Ndio. Nyanyua mikono yako juu. Nataka nitamke kila mmoja aliyokuwa mahali hapa sio maskini tena. Nataka nikutamkie ya kwamba utapenya, utapenya mpaka utafika mahali ambapo unataka. Familia yako itakuwa juu kiuchumi. Familia yako itakuwa juu kielimu. Kila elimu ambayo ulikusudia mtoto wako awe nayo kupitia ushuhuda huu ndivyo itakavyokuwa. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Ndio Beatrice?
Kwa hilo ninamshukuru Mungu maana Mungu aliniona tokea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninamshukuru Mungu, binti yangu na yeye alipata division 1 ya 11. Nikawa nimesema nitasubiri niziunganishe pamoja. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Lakini jambo la pili, baba, mahubiri uliyoyahubiri leo nimeyapokea usiku wa leo baada ya maombi yote.
Ndio. Mpe Bwana makofi ya shangwe, mpe kabisa. Fanya hivi. Sema makofi ya shangwe. Sema makofi ya shangwe. Sasa mshangilie Bwana mpaka Yesu asikie.
Na wakati ukiongea habari ya kuachilia, nilikuwa naambiwa, nililetewa mama mtumishi, nitamwambia na vitu vingine na baadhi ya watu, lakini nimeletewa tuanze toba kuanzia 2006.
Ndio. Ni sawa.
Tutoe sadaka ya ukombozi kuanzia 2006, alafu ili visima vyetu viwe wazi. Niliona visima vimefungwa, vimezuiliwa, lakini kwa maombi na huduma itakayofanyika leo, vile visima vitakuwa wazi baada ya sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiongea itakuwa ni kwa sababu amesema au niongee tu. Basi mimi pia nilikuwa naelekea kama barabara ya Moshono.
Lakini katika kuelekea barabara ya Moshono nilikuwa naenda kuwatafuta baadhi ya watu ambao wengine siwaone leo, lakini mmoja tu ndo nimemuona siku ya leo. Wakati nafika nikakuta kuna jiwe kubwa lilikuwa limesimamishwa katikati. Kuna wanawake lakini siwajui. Sasa nikasema, Mungu, yani nilitamka tu kwenye ulimwengu wa roho, naomba baraka zako siku ya leo. Nilichokiona pale, niliona wanamispa karibia wengi wananyeshewa na mvua, wamenyeshewa na mvua. Hiyo ndio kitu ambacho nataka kuambia. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu maana amethibitisha kwake. Ningeanza mimi mungesema amefuatilia. Nyanyua mikono yako. Sema, Mungu, baraka hizo ziwe kwangu kuanzia sasa. Neema yako ikanifunike kuanzia dakika hii. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako yake.
Jambo la mwisho, katikati ya yale maono nilikuwa naona tunaambiwa tuingie kwenye mfungo wa maombi ya kujitakasa tu siku 4. Kujitakasa tu siku 4. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamepokea?